Mbili, malengo ya tawi. Tatu, mafanikio ya tawi. Nne, changamoto za tawi na mwisho ni hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wakufunzi wa vyuo vyetu, wazee wa kanisa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wanafunzi wenzetu, Bwana Yesu asifiwe. Mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa kukualika leo katika mahafali ya kwanza ya wahitimu katika tawi ambapo ndani ya tawi tuko wahitimu 32 na tunaofanya mahafali leo tukiwa 10. Tulianza masomo yetu mnamo mwaka 2018 hadi leo tunahitimu. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na uongozi wa Chuo cha Utumishi wa Umma kwa kutupatia ukumbi huu kwa ajili ya mahafali ya leo. Ndugu mgeni rasmi, TUCASA ni muunganiko wa wanafunzi wa Kiadventista wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, yaani Tanzania University and College Adventist Students Association, TUCASA UMT. TUCASA UMT ni tawi mojawapo linaloundwa na vyuo viwili, Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi UDSM UMCHAS na Chuo cha Utumishi wa Umma TPSC Mbeya. Tawi la UMT lina jumla ya wanachama 186, kati ya hao 140 waliobatizwa na 49, 46 hawajabatizwa. Kati ya wanachama wote 186 ni wanachama takribani 99 ndiyo walio hai. Malengo ya tawi la UMT. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya malengo ambayo tawi letu limepanga kuyatimiza. Moja, kufanya mahubiri ya hadhara ya wiki 2 mwezi wa 10 ambayo yatagharimu kiasi cha shilingi milioni 2. Pili, kuanzisha miradi mikubwa ambayo ni kununua shamba kwa ajili ya kuanzisha mradi ambao utakuwa unaleta faida kwa tawi ukigharimu shilingi milioni 1. Kuanzisha mradi wa keki ambao utagharimu kiasi cha shilingi 246,000. Mradi wa kuuza mchele kianzio kikiwa ni shilingi 200,000. Kuwa na miradi ya kutengeneza sabuni pamoja na mazulia ikigharimu shilingi 100,000. Kununua projekta ambayo inahitajika katika vipindi vya ibada zetu ikigharimu shilingi milioni 2. Kununua kamera ambayo inahitajika katika kuchukua matukio mbalimbali ikigharimu shilingi milioni 2. Kununua PC kwa ajili ya vipindi vya ibada ikigharimu shilingi 450,000. Kununua kinanda ikigharimu shilingi milioni 2. Kwaya yetu kurekodi nyimbo audio na video kianzio kikiwa ni shilingi 840,000. Kununua vifaa vya mapambo ikigharimu shilingi 260,000. Kununua vitabu kwa ajili ya wanachama ikigharimu shilingi 537,900. Hivyo ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha mipango hiyo, tawi letu tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 11.63. Mafanikio katika tawi. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu tumefanikiwa kuwa na ibada kwa kila siku kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1:30 usiku katika chuo cha UDSM UMCHAS na siku ya Jumapili katika chuo cha utumishi. Pia yako mafanikio mengine tuliyoyapata. Tumefanikiwa kuendesha uinjilisti katika vyuo vyetu na maeneo tofauti tofauti na vyuo vyetu. Tumefanikiwa kuendesha mahubiri kwa njia ya redio Rock FM 96.9. Pia tumefanikiwa kuwa tunapeleka masomo ya afya Rock FM ambayo huwa yanarushwa siku ya Alhamisi saa. Pia tumefanikiwa kuwa tunapeleka masomo ya afya Rock FM ambayo huwa yanarushwa siku ya Alhamisi nusu saa mchana. Tumefanikiwa kutembeleana katika maeneo tunayoishi na kuomba kwa pamoja na kutiana moyo katika maisha yetu. Tumefanikiwa kufanya sabato ya wageni katika tawi letu. Tumefanikiwa kuwa na majuma mbalimbali ya uamsho katika tawi letu kama vile juma la mahusiano, juma la unabii, juma la mawasiliano na teknolojia, na tumefanikiwa kufuatilia mahubiri yanayorushwa kwa njia ya satellite. Tumefanikiwa kuwa na umoja na matawi mengine ya TUCASA kwa kushiriki makongamano.
Tumefanikiwa kuwa na mahusiano mazuri na matawi mengine ambayo sio ya Kisabato kama Waislamu. Tumefanikiwa kufanya matendo ya huruma kwa kwenda kuwaona watoto yatima na kuwapelekea baadhi ya mahitaji yao. Tumefanikiwa pia kuwa na miradi ya tawi kama mradi wa t-shirt, mradi wa taulo za kike na mradi wa elimu. Tumefanikiwa kununua vyombo vya usikivu katika ibada ikiwemo spika mbili, power mixer mbili kubwa na ndogo, maiki 10, simu ya chama kwa ajili ya taarifa kwa wanachama na vifaa vingine vya muziki. Changamoto katika tawi letu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, ziko changamoto kadha wa kadha ambazo zinatukabili katika tawi letu la UMT. Moja, kukosekana kwa mfuko wa kudumu ambao utawezesha kutimiza malengo ya chama. Mbili, kukosekana kwa ushiriki mzuri wa wanachama katika vipindi vya ibada. Tatu, baadhi ya ratiba za mitihani kupangwa siku ya ibada, yaani Jumamosi. Nne, wanachama kutotoa ada ya wanachama. Tano, kushindwa kuendelea kwa baadhi ya wanafunzi na masomo kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu malengo yetu, mafanikio pamoja na changamoto umezipokea na utatusaidia katika utatuzi na kuendeleza malengo ya tawi ili tuzidi kusonga mbele na kazi ya Mungu pamoja na masomo kwa wale tunaowaacha leo. Risala hii imeandaliwa na wahitimu kwa kushirikiana na uongozi wa TUCASA UMT na kusoma kwenu na Kombo S Kombo akishirikiana na Lema Muze. Asante ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuwasilisha.